Sema kwamba mimi naamini hapa kinachogomba sio ishu ya Simba kufanya vibaya. Kuna interest kubwa zaidi tu ya kupata ubingwa, zaidi tu ya kusema kufanya vizuri, kwa sababu kuna vitu mimi katika hali tu ya kawaida siafikiani navyo. I don't think kwamba eti ukiwajibisha kwa mfano kamati ama wajumbe kama hao kwa sababu ya issue ya usajili,
Ndio.
do you think kuna mtu ambaye anasajiliwa alafu top management kwa maana ya investor anakuwa hana taarifa?
Haiwezekani.
So kama hiyo collective responsibility na wahusu wajumbe, kwa nini imuepuke investor?
Kwa hiyo unataka kusema?
Nadhani ninachosema kinaeleweka kwamba
Yani kifupi Mo naye atoke
Yaani hapo sio hapo mwisho unamaanisha nini?
kwa nini wawajibike wajumbe alafu
na Mo abaki.
Top anabaki.
yule wa juu? Manake siku zote watu tunasema kwamba samaki akioza mmoja ni wote. So you can tell me kwamba eti unaweza ukamuisolate investor na hawa wengine kwamba eti it's their fault, alafu huyu ambaye sisi manake icon wa Simba nani? Manake hao wengine hata majina yao sembuse kuna baadhi ya watu hata hawajui.
Lakini picha ilivyo ya Simba kwa sasa, Jeff, ni kwamba
Au labda sorry, kabla hujauliza swali lako. Is it a case kwamba investor yeye alikuwa hayupo kawaachia watu wengine waongoze Simba alafu sasa hivi ndio anarudi, ama
Ndo hapo niko nataka kusema kwamba kwa mfumo wa Simba inavyokwenda kwa sasa, na kama tumemsikiliza Shangazi vizuri, anasema kwamba wao pamoja na wajumbe kutoka upande wa wanachama ndio walikuwa wanawasimamia wale watendaji wa kila siku wa club. Hapo Mo hayupo, Mo wale ndio wawakilishi wake. Kama wale wawakilishi wake wameshindwa, yeye ndo kawachagua wakamwakilishe pale kwenye bodi. Mo yeye kawateua wakamwakilishe pale.
Kawateua.
Manake wale ndo wameshindwa kwa upande wa Mo, kwa hiyo wanawajibika. Sasa kwa nini Mo awajibike? Kwa sababu yeye Mo hayuko kwenye vikao vya Simba vya kila siku, ana watu wake ndo akina Shangazi sasa wanamwakilisha yeye, alafu kuna wengine wanatoka wa Mangungu wanaingia kwa pamoja wanawakilisha klabu iende mbele.
wewe umeridhika tu hivyo kwamba kwa mfano Shangazi anasema kwamba bana sisi tumeshindwa kusimamia hilo tu linatosha mtu kujiuzulu?
Yani kama wao wameteuliwa na Mo waende kumsaidia pale na wameshindwa kufanya kile ambacho yeye alitegemea wakifanye, wakijiuzulu si iko sawa sawa?